Wewe, we are Original Black Bros Entertainers ndani ya NLS 254 TV. This coming weekend tuko na form inaitwa Afrofusion Dance Workshop. Don't miss kamu. Entrance ni 350 shillings only. Only, just imagine 350 shillings. Nini unakuja kupata? Utakuja kupata the best choreographers from Nairobi. Tutakuwa na Lennox Blessed, tutakuwa hapa hivi na Billy Bryan, tutakuwa pia na Original Black Bros Entertainers watakuwa wanatuperformia hapa hivi. Uko na reason gani ya kumiss? Kamuni tujibambe.
So guys, venue itakuwa Old Town Hall opposite Nyayo Gardens. Hapo tu kando ya fire station hapo. Ukifika tu hapo kando yake, umeshafika, na ukikosa utasikia vibaya.
Wagwan wagwan wadau, it's Bibo Emax hapa hivi from Original Black Bros mwenyewe. Guys, tuko na form Sunday, mshaambiwa usikose kutokea. Hii kitu ni kujibamba, si all about kuwa tu dancer. Come to learn, tujifunze. Kando na Billy na Lennox, tuko na guest artist atakuwa, so we tokea, tujibambe and be blessed.
Halo halo, Mr. Flip Joker hapa hivi kuwakumbusha tu, usisahau this coming Sunday tupatane hapa hapa Afrofusion na Original Black Bros Entertainers. Kosa uchekwe.
Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu 2026, kikundi hiki kinakwenda kwa jina Original
Black Bros Entertainment.
On Sunday usikose, manake ukikosa itakuwa ni makosa. Langu jina niite MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja sha sha.
Na ukikosa utasikia vibaya.
Original Black Bros ni akina nani?
Original Black Bros ni vijana ambaye wamepatana kwa kusudi ya ku build their future through art ya dance.
Who inspired you?
Sisi tulikuwa inspired na a group called Wizard. Hapo ndio tulikuwa tunatrainiwa, but later on tuka find purpose na different direction, then ndo tukakuja tukaform group ambayo inajiita Original Black Bros, meaning brotherhood.
What is so different from the mentor group?
The difference is the structure, the way we do things, the love that we have in everything that we do, na passion.
So far mmementor watu kama wangapi?
Tumementor around 18 boys. Tulianza tukiwa 3, nao tukaenda tukaongezeka, tukaenda tukafanya mentorship pale Afra High School, na hapo hivyo ndo tulikuja tukapata boys and girls from that school, na ndo hivyo ndo tukafanya mentorship yao.
So mmekuwa mkikuza mpaka wale ambao wako shule?
Yeah, tumekuwa tukikuza mpaka wenye wako shule. Tumekuwa tukifanya hizo productions za National Drama Festival, yeah, na kadhalika.
So far wale wazazi ambao ni wazazi wa wale mmementor, wanasemaje?
Yes. Wazazi wanafurahia sana. Most of them wanatupigia simu, maybe kama kuna mwenye maybe ameenda na indiscipline cases, wanatupigia simu wanatuambia, "Eh, manze, hebu ongelesheni mtu fulani ameanza kupotea kidogo." Na tukienda tukiongelesha au maboy ama magirls, tunapata wanaanza kuchange life yao inakuwa transformed.
Kesi ya indiscipline tushaipatana nayo ni kama wasichana, unapata time, unapata tumemaliza kama ni zoezi ama ni shoot, unapata ameenda pahali pengine, maybe amepitia kwa boyfriend. Sasa unapata mzazi anapiga simu anauliza kunaenda aje, time ya zoezi ulisema inaisha hii masaa, mtoto hajarudi mpaka saa hii, na si tulimrelease mapema. So unapata inakuwa difficult kucontrol hiyo juu unapata huyu msichana amefall in love maybe na mtu wrong person, maybe mkora mkora huko sana potea. So unaona mzazi analeta shida, anasema sisi ndo tunaharibu msichana wake.
How do you handle such a situation?
Ikifikia hapo inabidi tumeitana admins, sisi wakubwa tunaenda kumeet mzazi na tunatafuta pia huyo msichana, tunaenda kwao, tuna solve hiyo issue.
Na tuna make sure tunajua ni nani haswa huwa anaenda kwake akitoka zoezi, na tuna make sure huyo kijana ni nani. Kama ni mtu mzima, tuna make sure tume control hiyo mambo ya relationship, tuna handle hiyo, tunajua vile msichana atakuwa anafika nyumbani. Kama ni transportation, tuna make sure kama ni pikipiki tumemlipia, anaenda home direct.
The challenge that we are facing as tuseme boy child, one of the things tunapata ni maybe home challenges, poor background, whereby unapata tunajidiscover lakini hakuna that support from home. Another thing is that unapata most kama in dance sector, in dance huwa haikui valued sasa, tunaambia hii ni mambo ya wakora, vitu kama hizo, na ndo boys sana sana sisi huwa tunaekelewa boys hawana discipline, vitu kama hizo, si ndo tunatongoza wale wasichana most of time, unapata si ndo tunaambiwa si ndo tunavuta bangi, eh. So those kind of indiscipline issues na unajua dance huwa tuna prioritize about discipline na mambo mengi, empowership na kila kitu. So challenge tunapata pale ni financial, kwa tuseme mambo na sana kifedha, alafu pia support from home. Sasa saa zingine unapata pia mzazi ile karne yao wako wanafanya vitu kama hizi, so unaona saa hizi tumekuja in another generation whereby unapata talent ndo zinalipa, unaona, na hapo ndo unapata way of sisi kujiexpress na kujijua. So unapata sana sana wazazi walikuwa wanafikiria sana sana walikuwa na sana sana mambo ni kwa elimu, lakini sasa unapata saa hizi pia kuna plan B. Unapata apart from education you can also chip when it comes to talents, ndio kujijua juu life saa hizi ina balance in both education na sports ndio excel kwa life. Yes.
Tell us, dance inalipa. Is it something that one can depend on?
Yes, it's something that someone can depend on, but it has to start with discipline. Everything starts with discipline and the right strategy. Because hauwezi fikia penye unataka kufikia kama kitu ya kwanza wewe mwenyewe hujajitambua. Kwa nini nataka kufanya hii? Kwa nini naelekea wapi? So dance is a sport just like any other. So kitu unafaa tu kufanya ni kujitambua, na inalipa by the way, but it depends umejua ni kina nani, wewe mwenyewe unaelekea wapi na unataka nini kwa hii life. Yes, but inalipa.
So kama boy child, most of the time tukienda places za training zetu, utapata kuna time training inashika to an extent that mnapata mme extend time kiasi na maybe ni late. So hiyo issues za insecurity hapo hivyo, juu wengi wetu tunatoka from humble backgrounds, so utapata tunakuwa suspected of goons, leading to us kushikwa shikwa na mapolisi. But yeah, tunasaidikaga juu wazazi huwa wanakam wanatutoa, ama pia the group intervenes. Yeah.
Do you have a structure that you've created that can safeguard your movement bila kuinvolve wazazi?
Yeah, we have created juu most of the time masaa ya zoezi inakuwaga limited, inakuwa imewekwa strict time. Only on very little occasions ndio tunapataga like the training sessions zimechelewa kiasi. Plus pia kama umeshikwa, you have one of the admins number, you can give it to them, involve them in the case, na the parent doesn't have to get involved in that.
Unaitwa nani?
For mimi naitwa Kelly. I'm a student hapa Nakuru Day.
You're still a student till now?
Yeah, Yeah.
Form?
Three.
Form 3?
Yeah.
Wow.
For me nimeanza dance nikiwa mdogo since class 4 up to now. Sahii niko 16. Yeah, hii dance imenisaidia sana. First of all, wameweza kunifunza discipline since I was young. Basi sahii I have that discipline. Ikifika ni pale mtaani nimekuwa nikisaidia vizuri mokoro. After na then hii dance bado pia imeweza kunisaidia through finance, like tukienda job nikilipwa narudi home napatia mokoro kenye nampea. Yeah, hivyo tu.
So now, what are the challenges between your education and dance?
For me ni challenges ni kama pale shule huwa tunakaziwa sana tusome, like unaweza pata chance ya kukuja zoezi it's only Saturday, but from Monday to Friday sipatikanagi zoezi, so challenges ni kama hiyo, na nikirudi zoezi huwa narudi nyuma sana.
What do you value most between education and dance?
For me, mi na value both cause first of all, ukianza kwa education, education is the key. But ukiangalia life ya saa hii, ndio utasoma but hauyuko sure ukimaliza unaenda kufanya nini. So for me, hapo ndo dance inaingililia juu. Bado dance inaeza kuwa career for me nikishamaliza shule. Yeah.
So you value both.
I value both.
What does your parents say about this dance?
My parents, sana sana my mom huwa ana encourage mimi kwa dance, anaipenda sana.
So ni nini umeshawahi mfanyia kutokana na dance ikafanya akapenda dance?
Back then in 2019, 2020 tulienda kwa kanisa fulani tukapiga show, tukalipwa punch punch, nikapelekea mokoro, ndapo akaanza kupenda dance. For me, the encouragement nataka kupatia my fellow students like me is that kama unafanya any sport or art na bado unasoma kama mimi, ibalance zote, usiziachilie. Juu unaweza jipata we ni best kwa futa ama we ni best kwa dance, kiburi ikakuingia ukadrop masomo. Hiyo si vizuri. Be like me, nasoma na bado na dance.
Yeah, so tuko na our second last born anaitwa Wayne Luvisia. Ye tulianza na yeye back then huko around 2020. Back then alikuwa 11 years. Na tumekuwa na yeye for the past 8 years tukimfanyia mentorship akiwa primary, alafu then akakuja tukapatana naye high school akiwa Afra High School, tukamfanyia mentorship hapo hivyo modern dance, drama, na then until mpaka saizi tuko naye ako hapa hivi college.
Doing amazing job, eh?
Yeah.
So hey guys, naitwa Wayne Luvisia. So mi nilianza kudance nikiwa 11 years, hapo hivyo class 6, up to now niko 19 years. So imekuwa 8 years pamoja na Black Bros. Yeah.
Halo, halo. Mr. Flip Joker hapa hivi kuwakumbusha tu, usisahau this coming Sunday tupatane hapa hapa Afrofusion na Original Black Bros Entertainers. Kosa uchekwe. Halo, halo.
Nani amekuwa inspiration kwako? Nani who inspired you to join dance?
So for me tulianzia pale hivi Wizard na mtu mwaitwa Bwana Oyula Viki mwenyewe. So ule alinipiga pressure most, lakini namshukuru. Yeye ndio ametuma nifike mpaka hapa penye nipo, na ndio naendelea bado kukaza gurudumu.
Now in life, is he the same person who inspires you in life ama?
So for me penye nilikuja kujipata mpaka penye niko saizi, kuna msemo alitokea pale hivi nikiwa nimejipoteza, like anaitwa Mr. Maulid Raha. So yeye ndio alinicollect, yeye ndio alini show vile life iko, na ndio pia tunamshukuru, au sio? For me first, vile nimekuambia kuna msee anaitwa Maulidi. Mimi ndio hukaa na yeye chini na like namwambia like nikiona issue ama mpangilio msee hujihandle aje. So for me yeye ndio ame inspire most, na ndio like naenda nikijicollecting na ndio ninaendelea nikijipanga kimaisha. So for me vile ninaendelea ndio naendelea kufunza wasee wengine hapa hivi kama wadogo wetu, wakubwa wetu na wenye wanakuja. So na pass na like na share kenye niko nayo. So for me like sifunzangi bora nifunze ati entertainment. For me I just do edutainment. Yeah.
Your name?
Naitwa Masi.
Masi, una jina moja kama barabara. Niambie jina lako. What's your name?
So my name is Masi Wanjiku.
Masi Wanjiku, how long have you been in entertainment ama dance?
From 2024.
How old were you then?
Nilikuwa form 2, that was 16.
How old are you now?
I'm 18 now.
You're 18 now.
Yes.
So ushamalizana na shule?
Bado sijamaliza.
Ehe. Uko shule gani?
Nakuru Day.
Wataje vizuri wasikie mzuri.
Niko Nakuru Day.
Nakuru Day. Form?
Form 4.
Form 4.
Yes.
You are a candidate.
Yes, I'm a candidate.
Sitaki tuongee mengi, nataka uniambie tu from that time wakati ulianza dance up to now, and as a lady in this group ambayo iko na wanaume wengi, niambie ume survive aje?
Nikijoin, first of all sikuwa najua kitu, sikuwa najua kudance. Mwenye alini inspire ni Musa, yeye ndo nilikuwa namuonanga Wizard, nikasema alafu anko wangu hapa Pamia akaniambia ni join crew, ndo nikajoin. Yeah, nikajoin from hapo na nikaendelea tu kukua hadi sahii. Sahii si uko mahali nataka, but niko at least sahii.
At least you're doing something different from where you are.
Yes. Yeah.
As a lady in a group of men, what are your challenges?
Challenge yangu ni ku cope up na maboys, ku cope up na maboys si rahisi. Unakuta hao wanakaa zoezi from, wanataka kukaa zoezi masaa yenye mimi siwezi kaa nje, azinafaa kukua home by masaa fulani, but juu tuseme kama tuko na performance nafaa nikae nao hapo. Yeah, hizo ndo some of the challenges.
Na mzazi anasemaje kuhusu dance na wewe?
Mzazi ako sawa na dance, but huwa sometimes ana complain complain, but ako sawa na dance. Yeah.
So hawa mandume ni wangapi wamejaribu kuvuka mpaka?
Hakuna mwenye amejaribu.
So it means discipline, Original Black Bros iko juu.
Iko juu.
Top notch.
Yeah.
So unaweza encourage more ladies to join Original Black Bros.
Yeah, naweza wa encourage wote wa join. Na
Wa encourage, nataka uwa encourage wewe from your own words.
So mimi naweza ambia wasichana
Waangalie kabisa kwa screen, waambie wao.
Mimi naweza ambia madem hapa nje tujitume juu hii life ya saa hii mambo ni mingi sana. Huku nje mambo ni mingi. Tujitume, kama ni zoezi we enda zoezi, piga zoezi kama we ni dancer. Wacha kukaa tu unangojea ati uende ushoot TikTok. We fanya zoezi. Hivyo ndio unaweza wa encourage hivyo tu.
So bado mna nafasi ya wasichana Original Black Bros?
Eh, tuko na nafasi.
Right. So registration Original Black Bros ni pesa ngapi?
1500.
Oh.
Yes.
So it's not free.
Yeah, it's not free.
Najua Waswahili wanasema vya bure siku zote huwa bure.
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 Jina?
Oh, kwa majina ni Grivins Kamose. Jina ya usanii ni Lucas Oblak ama B-Boy Lucas. Yeah.
When did you start dance?
Okay. Nilianza dance since niingia Furaha form 1. Siku yenye nilipatananga nao majamaa wangu hapa watatu. My two brothers. Hapo ndo tukaingia drama. Then Benja akakuja kina Musa. Hapo tukaanza kudance. Then tukadevelop tukaingia Original Black Bros.
So far dance inakupelekaje?
Kwangu personally, dance kwangu inaleta finance, yeah, in terms of cash. Dance ni tamu sana sana sana. Yeah.
Tell us about discipline.
Okay, hapa Original Black Bros actually nimeacquire vitu mob. Firstly ni discipline. Discipline iko top. Discipline unafunzwa hapa ndo utapeleka mtaani, na ukisumbua mtaani obvious utaripotiwa tu na maparo, alafu itakuwa mbaya.
So far, in your own words, how can you tell someone who is still in school?
Kwangu personally ningependa kuambia wasee wako shule ya msome na bado msilalishe talanta, cause hii talanta pia inalipa.
Na hapa mbeleni ukikosa kusoma hapa mbeleni makaratasi pia zinahitajika. So ukikosa kusoma ati ufocus kwa talanta utaungua, utaambulia patupu wakuu.
Wewe, we are
Kikundi hiki kinakwenda kwa jina Original
Black Bros.
Original Black Bros Entertainers.